Walikuwa ni bora kuliko Manchester United, lakini njoo hata kwenye recruitment ambao wameifanya, usajili ambao wameufanya, Arsenal ni timu ambayo mwanzoni kabisa walimaliza biashara yao. Kama unakumbuka, Kai Havertz, Declan Rice, Julian Timber, yani walikuwa wanajua kabisa kwamba kuna magap eneo hili, eneo hili, eneo hili yanapaswa kufix hivyo. Kwa hiyo kihistoria United ni kubwa kuliko Arsenal, lakini right now tunapozungumza Arsenal ni bora kuliko United, na hii ni swali ambalo pia umeliuliza wewe, lakini nadhani Uingereza walikutana wachezaji wa zamani wa timu hizi ikiwemo Roy Keane pamoja na Theo Walcott ambaye alikuwepo leo kwenye kuchambua mechi ya Arsenal dhidi ya Manchester United. Na hii swali liliulizwa na Micah Richards. Micah Richards akaulizwa, bwana, nani ni bora kuliko mwenzake kwa sasa? Theo Walcott akasema kwamba ni Arsenal. Roy Keane akaingilia kati. Roy Keane tunajua ni mchezaji wa Manchester United wa zamani, alikuwa ni captain, akasema United ni bora kuliko Arsenal. Na hilo ni kitu ambacho yeye anaamini kitaendelea kuwa hivyo, lakini kwa performance ambayo tumeiona leo uwanjani ni swali ambalo haupaswi kujiuliza maswali mengi, lakini pia njoo kwenye stats, kwa sababu unaweza tukasema tunazungumza kwa maneno.
Oh yeah.
Hii Arsenal ambayo so far tunaizungumza ni Arsenal ambayo haijapoteza mchezo wote wa ligi. Imetoka tu sare na Fulham, lakini kama unakumbuka mchezo wa Crystal Palace walishinda goli 1-0. Mchezo wa Manchester United leo wanashinda goli 3-1, lakini hata kabla hapo mchezo dhidi ya Nottingham Forest Arsenal walishinda goli 2-1 if I'm not mistaken. Kwa hiyo hata mwendelezo wao kwenye ligi ni tofauti na Manchester United ambao mimi naamini bado inasuasua. Wamepigwa tayari na Tottenham, na sio tu kupigwa, kumbuka performance ambayo Tottenham waliitoa dhidi ya Manchester United. Walitoa performance bora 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 sana. The same situation ambayo imeonekana leo. Kwa hiyo ni swali ambalo mimi hata ukiniuliza usingizini nimelala, nimetoka kuamka. United na Arsenal, ipi ni klabu bora kwa sasa? Mimi nitakwambia ni Arsenal, na mimi nitavaa uhusika wa mashabiki wa Arsenal kwa sababu wengi wao wanatamani makubwa msimu huu. Msimu uliopita walishindwa kuchukua taji la ligi kuu nchini Uingereza. Kuna matatizo kadhaa ambayo yanaendelea kuzungumzwa. Kuna quality ya kikosi chao, uchanga wa kikosi chao, depth ya kikosi chao, kitu ambacho naamini wamekifix kwenye maeneo tofauti tofauti, na sio tu kukifix kwa maeneo, lakini hata kwa wachezaji ambao wapo ndani ya timu wameamua kuwabadilisha baadhi ya matumizi yao.
Upana wa kikosi.
Kwa mfano Thomas Partey kwenye michezo ya ligi kuu msimu huu mingi sana ameanza kama right back ama beki wa pembeni huku full back, lakini umeona mchango wake na Arteta amekuwa akijaribu kufanya vitu vingi sana. Mojawapo ni kujaribu kuingizwa Declan Rice, kumfanya kama ndo sole pivot wa timu ambayo taratibu tunaona anaanza kufanya vizuri na leo kafunga. Lakini tazama wanavyocheza, kuna watu walikuwa wanamsema sana Kai Havertz. Sijui mimi naangalia vipi mpira, lakini nipo tofauti. Nadhani Havertz mimi namwangalia timu ikiwa haina mpira, output yake naona ni kubwa sana, lakini hata akiwa na mpira, japokuwa ni mchezaji ambao watu wengi wanategemea kwamba atakuwa na namba za ufungaji kama za Gabriel Jesus, niwakumbushe hata alivyokuwa Chelsea, Havertz alikuwa sio mfungaji mahiri. Kwa hiyo ile notion ya kusema kwamba huyu atakuwa anatufungia magoli 20 plus per season tuitoe, lakini pia he's not a like for like player, yani kama Gabriel Jesus, yani qualities ama profile ya Gabriel Jesus na Kai Havertz ni tofauti. Na nikienda mbali zaidi niwakumbusha mashabiki wa Arsenal, huyu Kai Havertz ukitoa tu versatility yake kwenye kucheza nafasi tofauti, kucheza pembeni kama striker, kucheza kama nyuma striker, lakini moja kati ya issue za msingi ambazo zilimpeleka Arsenal ni kuondoka kwa Granit Xhaka, kwamba ilitegemea Kai Havertz aende kuwa namba 8 ya pembeni, kwa sababu timu nyingi sasa hivi zimekuwa zina utaratibu wa kutumia double eights. Maana yake kama yeye akicheza na Martin Odegaard wanakuwa ndo namba 8 wawili. Kwa hiyo hata matumizi ambayo yaliletwa kwa ajili ya Arsenal ilikuwa sio matumizi mama ya ufungaji. Kwa hiyo mashabiki wa Arsenal wanapaswa kumtazama Kai Havertz kwa jicho la tofauti, japokuwa kuna kelele juu ya price ambayo kaletwa. Mimi naamini Arsenal is better than Manchester United. Siamini sana kuhusu ubingwa wa ligi, lakini naamini ni timu bora sana kwenye EPL msimu huu.
Hey. Hey. Manchester United nafikiri walikuwa busy sana pia kwenye dirisha lililopita, na dirisha hili tumeona wakihaa kuendelea kufix ama kuadjust kikosi chao ili wafanye vizuri zaidi.
Yeah.
Erick ten Hag anaweza kuingia kwenye crisis kufuatia matokeo haya katika michezo minne, kwa sababu ukiangalia hata kwenye namna ambavyo anazungumza kuhusiana na wachezaji, nimeiona story kuhusiana na Jadon Sancho ambaye hakuwepo kwenye kikosi leo.
Yeah.
Anasema ni kutokana na performance yake kwenye mazoezi, kwenye uwanja wa mazoezi. Hii staili yake ya kuwazungumzia ama kuwachambua wachezaji inaweza kuharibu kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na hatimaye kupoteza ile nguvu kazi ambayo ingeweza kumsaidia kufanya vizuri zaidi.
Hapo
Ikizingatiwa Jadon Sancho ni mchezaji ambaye ni kipenzi, ni Muingereza yule.
Hapo pia mimi naamini hili swala lipo kwenye pande zote mbili za wachezaji na kocha mwenyewe. Kama wachezaji wanamwamini kocha, akitoka hadharani na kuwa criticize ama kuwasema, wataamini kama ni kitu ambacho wanapaswa kukichukulia kama ni positive. Ni kama Jose Mourinho kipindi akiwa na Chelsea on his prime, alikuwa anawakosoa sana wachezaji wake, especially kwenye locker room na hata kwenye media. Didier Drogba alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanapokea sana ukosoaji wa Jose Mourinho, lakini walikuwa wanaichukua kama ni positive kwa sababu ya ukubwa wa kocha mwenyewe na history yake mwenyewe. Alikuja ku backlash alivyokuwa na Real Madrid kwa sababu wachezaji hawakumwamini, yani kumsema Ozil hadharani, Ronaldo hadharani, Sergio Ramos hadharani na akina Pepe. Ukaona wachezaji wanamjibu kwa sababu wanaona, ah, wewe kocha, mbona sisi hatukuamini kiasi hicho? Lakini kwa Erick ten Hag tunazungumza kocha ambaye msimu uliopita kwa hapa United Trophy baada ya muda mrefu sana, nadhani zaidi ya miaka 5 United tulikuwa hatuna mataji. Amekuja Erick ten Hag ametupa FA Cup msimu uliopita. Kwa hiyo kuna dalili za kwamba wachezaji wanamwamini. Kwa hiyo akitokea hadharani kumcriticize mchezaji, maana yake anataka kitu positive zaidi kutoka kwake. Lakini who doesn't know kuhusu Jadon Sancho kwamba input yake uwanjani sio kubwa kihivyo kama alivyokuwa Borussia Dortmund. Mimi ninachokiona ni kwamba United ni club kubwa, it's a big club. United ikifanya vibaya inazungumzwa sana, ikifanya vizuri ndio inazungumzwa zaidi.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuwa na club ambayo ina attention kama ile duniani kote, yani globally, lazima utegemee kwamba mashabiki watazungumza. Kwa hiyo crisis, naamini cha kwanza inabidi tu azoee, kwa sababu hakuna kocha United ambaye kaja miaka hivi karibuni hajapata backlash. Yani ukimtoa Alex Ferguson, lakini angalia wote waliokuja. David Moyes akazungumzwa sana, akapondwa sana. Louis van Gaal akazungumzwa sana, akapondwa sana.
Luis
Jose Mourinho licha akawapa taji ya Europa League, lakini walimzungumza sana, wakamponda sana.
Mourinho.
Ole Gunnar.